Bwana itengeneze tena.
God can actually recreate.
Tumepewa jina lipitalo majina yote.
We have the name that is above all other names.
Kwa hiyo umekombolewa, hauko tena chini ya sheria.
So you have been redeemed. You are not under the law.
Tumishi ni nimeota, nageuzwa, nageuzwa. Utaendelea kugeuzwa kama hauko kwenye roho.
You see, you say, I've dreamt, I'm being turned over and over. You'll be turned over and over if you're not in the spirit.
Lazima urudi kwenye roho ili usigeuzwe, usigeuzwe.
You must come back to the spirit so that they don't turn you over during the night.
Make wamewapotosha wengi na wameiacha kweli.
Because they have deceived many and forsaken the truth.
Mstari wa 9, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna.
Verse 9. Let us not
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia roho. Pigie Bwana Yesu makofi.
Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up.
Kwa nini unachoka juu ya imani?
Why are you growing weary?
Kwa nini unachoka juu ya kumwamini Yesu?
Why are you growing weary in believing Jesus?
Kwa nini unachoka juu ya jambo hilo?
Why are you growing weary?
Mwaka mmoja tuko hoi, mwaka mmoja tu vikao vya ndugu wote wamekaa.
One year we are Just within a year, the entire clan has sat.
Ndoa tu ya mwaka mmoja, vikao vya ndugu na mashemeji wote wameshakaa.
Just one year in marriage, but the entire clan has sat.
Sasa mimi na miaka 10 na kitu ya ndoa, hakunaga hata kikao cha mzazi wala cha ndugu wala cha rafiki.
So I have 10 plus years, but there have never been any meeting, whether to do with parents or friends or whoever.
Kwa sababu tulipanda katika roho, tulipanda katika roho, tulipanda katika roho.
Because we planted in the spirit. We planted in the spirit. We planted in the spirit.
Kwa hiyo endelea kutenda mema,
So continue to do good.